Sasa focus inahamia siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu pale Azam Complex kuanzia majira ya saa 12 kamili jioni, kikosi chako cha Young Africans kitashuka tena uwanjani kwenda kucheza dhidi ya Ihefu Football Club. Wote mnafahamu jinsi matokeo yalivyokuwa mzunguko wa kwanza Young Africans tulipokutana na Ihefu Football Club. Ndio timu pekee ambayo ilitujeruhi msimu huu. Tulipoteza mchezo ule kwa goli 2-1. Hivyo kuna sababu nyingi sana ambazo wewe mwanachama, shabiki, mpenzi wa Young Africans zitakazokuhamasisha kuja Azam Complex kuishangilia timu yako, ikiwemo kwenda kuhakikisha Ihefu hapati pointi 6 kwetu msimu huu. Angalau tugawane naye pointi 3 amechukua kwake, tatu aziache hapa Dar es Salaam kuhakikisha wananchi hatuharibu tena hesabu zetu za ubingwa. Hivyo niwaombe sana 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 wanachama na mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatatu pale Azam Complex kuja kuiunga mkono timu yetu, kuja kuishangilia Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri. Ukiangalia sasa hivi msimamo wa ligi, tuna mechi 13 zimebakia. Kimahesabu tuna pointi 39 za kupambana, na hizo 39 zinaanzia hapo kwenye mechi ya Jumatatu dhidi ya Ihefu Football Club. Nimeona mijadala mingi sana kwenye magrupu ya WhatsApp, mijadala mingi kwenye vijiwe mbalimbali ambavyo wanachama na mashabiki wa Young Africans wanakutana na kuambiana Ihefu lazima apigwe nyingi, Ihefu lazima apigwe nyingi, tuna kisasi naye, tuna nini na nini. Mimi niko hapa kuwaambia wanachama na mashabiki wenzangu wa Young Africans, mwisho wa msimu hatutapata ubingwa wa kumfunga mtu goli nyingi. Ni vizuri, yes, kuna furaha kuondoka uwanjani ukiwa umempiga mtu goli 3, goli 4, goli 5, lakini hiyo tuiache iwe ni hukumu ambayo inatolewa na wachezaji kulingana na mchezo husika. Sisi mashabiki, wanachama, kuelekea kwenye mchezo husika, tusitengeneze presha kubwa ya magoli mengi kwa wachezaji wetu kiasi cha kwamba tukawapunguzia umakini kwenye mipango yao. Sisi twende Azam Complex Jumatatu tukiwaza pointi 3 tu. Mwisho wa msimu Young Africans tutatawazwa kuwa mabingwa kwa kupata pointi nyingi zaidi ya wapinzani, sio kwa kumfunga mtu goli nyingi zaidi. Nafahamu raha tunayojisikia mnara ukiwa unapanda, lakini niwaambie tu katika nyakati crucial kwelikweli ambayo pointi 3 ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tuje kwa wingi Azam Complex, lakini tusije na presha kubwa ya kuwaambia wachezaji kwamba tunataka tulipe kisasi kwa Ihefu, apigwe nyingi, kuwe na bla bla za hapa na pale. Kisasi pekee kizuri kwa Ihefu ni kuondoka na alama 3. Tusikubali akachukua alama 6 dhidi yetu msimu huu. Tuhakikishe amepata zake za nyumbani, lakini kwa hapa Dar es Salaam pale Azam Complex Jumatatu saa 12 kamili mbungi ikianza, akili yetu wanayanga ituambie tunakwenda kuchukua tatu zetu za nyumbani. Ikitokea wameingia kwenye mfumo wakajichanganya kwenye mipango yetu, basi tutafunga magoli mengi zaidi, lakini kwa sasa hivi focus iwe alama 3.